Ujiji yetu, fahari yetu. Ndugu mgeni rasmi, Shekhe wa mkoa wa Kigoma, ndugu viongozi wa dini ambao mmehudhuria hapa, ndugu wazee wetu wa mji, viongozi na wawakilishi wa vyama ambao mmeshiriki katika hafla yetu ya siku ya leo, ndugu wageni mbalimbali ambao mmealikwa, na wageni wote tulioko hapa tumealikwa, naamini hivyo. Wapo waliopelekewa barua, lakini hatukuweza kuwapelekea barua watu wote, lakini wapo walioalikwa kupitia matangazo mbalimbali ambayo yamebandikwa ama yametangazwa kupitia vyombo vilivyopitishwa huko mitaani. Wageni wote ambao mmehudhuria hapa, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kuweza kufika hapa. Lakini pia niwashukuru nanyi ambao mmeacha shughuli zenu kuja kuungana nasi katika tamasha hili. Kazi yangu ni ndogo sana, ni kulitambulisha tamasha hili. Tamasha hili linaitwa Tamasha la Urithi wa Kihistoria na Utamaduni wa Mji Mkongwe wa Ujiji. Tamasha la Kihistoria na Utamaduni wa Mji Mkongwe wa Ujiji. Tamasha hili linaandaliwa na asasi isiyo ya kiserikali inayofahamika kwa jina la UHDO, wengine wanasema UHIDO. Hii inamaanisha Ujiji Heritage and Development Organization. Ni taasisi inayoenda kuangalia, Dr. Sovu anasema turathi. Turathi. Lakini lengo letu ni kuangalia ni kwa namna gani mji wetu wa Ujiji, mji wa Ujiji unavyoweza ukaanza kunufaika na rasilimali ya historia yake. Mji huu ni kwa namna gani unavyoweza kunufaika kutokana na malikale zinazopatikana katika mji huu wa Ujiji. Kuna malikale, kuna historia na kuna wanaujiji ambao wamefanya mambo makubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo tumeazimia kuanzisha tamasha hili ili kuweza kuenzi kumbukumbu na historia na thamani ya mji huu. Ndoto zetu ni kuona miaka kadhaa ijayo Ujiji kunakuwa na mmiminiko wa watalii wanaokuja kuleta fedha za kigeni katika mji huu. Kwa umri wangu huu mdogo, tulizoea huko nyuma, nilikuwa naona wazee kwenye mapochi yao, wa vijana wakati huo wakiwa na dola kwenye mifuko yao. Lakini leo tumebaki na sarafu na vichele kwenye mifuko yetu. Ndoto yetu ni kuona zile dola ambazo zilikuwa kwenye mifuko ya wazee wetu basi zinarejea katika mji wa Ujiji kupitia eneo la utalii. Tunatambua kuna wadau wengi wanafanya shughuli nyingi na kazi nyingi kwa lengo la kuleta maendeleo katika mji huu. Asasi ya Ujiji Heritage and Development Organization imeamua na yenyewe itoe mchango mdogo katika maendeleo ya mji huu kupitia eneo la utalii. Sasa tunawahitaji hao watalii. Moja ni mji huu utambue kwamba kuna watu ambao wamejitoa, wanapambana kuhakikisha kwamba kupitia utalii maendeleo yanakuja katika mji huu. Sasa tamasha hili ni alama ya kuanza kazi rasmi ya kuanza kuutangaza mji huu. Tunapoizungumza Ujiji, Ujiji tunaelezwa ni mji wa kihistoria kama ilivyo miji mingine ya kihistoria katika ulimwengu huu, lakini hautambuliki kwa historia yake. Kwa hiyo tamasha hili na taasisi hii na wanaujiji waone kwamba ipo haja ya kuanza harakati za kutambulisha historia ya mji huu na kuutangaza mji huu, dunia iufahamu, ili tuweze kunufaika kwa rasilimali zinazopatikana ndani ya mji huu kwenye sekta ya utalii. Sasa tamasha hili litakuwa ni la siku 4 na ratiba yake ilivyopangwa leo itakuwa ni siku ya kuombea dua mji huu.
Na imekuwa ni katika ile historia ya wazee wetu huko nyuma, linapotokea jambo wanakutana, wanauombea mji huu. Kwa hiyo na sisi tuliona katika kulitangaza jambo hili, kulitambulisha jambo hili, tupate baraka ya Mwenyezi Mungu kwa kualika viongozi wa dini ili waje wauombee mji wetu na waombee kazi hii ambayo leo hii ndio tunaianza rasmi. Tamasha hili baada ya shughuli hii ya leo tutaendelea kesho, kesho kutwa na siku itakayofuata. Naomba nitamke rasmi ratiba kwa sababu ndo nalitambulisha tamasha. Kesho tutafanya kazi moja ya kwanza asubuhi. Tutatembea kwenda kwenye baadhi ya vivutio na malikale za historia ndani ya mji huu. Tutavitembelea kesho asubuhi. Kwa hiyo tunaomba wale ambao watakaoweza wajumuike nasi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi. Baadaye tutatangaza tutaanzia wapi, ili tuanze tuwaeleze kwamba hapa ni mali, hapa ni fedha. Tuanze kupatangaza ili tuanze kupata watu wa kuja kujifunza na kuviona hivyo vitu, tuweze kuingiza fedha katika mji huu. Kwa tutafanya kazi ya kutembelea vivutio vya utalii, malikale na hivyo ambavyo tunavyovizungumza watu wavione. Kuna watu wanasikia tu Ujiji kuna nini kuna nini, hawajui hata viko wapi. Kesho ndo tutaanza na ratiba hiyo. Lakini baadaye majira ya saa 9 tutakutanika tena hapa, saa 9 za mchana tutakutanika tena hapa na tutakaa kama tulivyokaa hapa, na hapo ndio tutakuja kuichambua Ujiji, watu waifahamu Ujiji. Kwa ni matumaini yetu wazee wetu mtakuja muwaeleze vijana wenu Ujiji ni nini, Ujiji ilikuwaje, Ujiji inatakiwa iweje, na hizo ndoto ambazo tunazozifikiria. Kesho ndo tutafanya mjadala wa tunasema wa kuitangaza hiyo Ujiji ikoje. Leo ni maombi, lakini tunatarajia kesho watu wawe wengi zaidi. Wale ambao hamuijui Ujiji, kesho saa 9 hapa ndio hiyo Ujiji itachambuliwa na kuelezwa bayana. Kwa kesho tutakuwa na shughuli mbili. Ya kwanza kutembelea vivutio, jioni ndo tutakuwa na mjadala wa wazi tukiizungumza hiyo Ujiji. Na nimeambiwa kuna mada itahusu Manyema, Manyema ya Kongo, Ujiji, Bagamoyo, Zanzibar na Oman. Watu waje wajue huu mnyororo wa historia unayounganisha Ujiji kutoka Manyema Kongo mpaka Oman kule bara la Arab. Kesho ndio hiyo kazi itafanyika kuanzia saa 9 za mchana hapa. Lakini siku itakayofuata itakuwa ni siku tamasha litaendelea, kutakuwa kuna burudani za asili. Lakini hiyo kesho kutwa, kwa wale wachache ambao watakaokuwa tayari, tutakwenda kuunga mkono juhudi za serikali ya nchi hii katika kutangaza utalii, na wadau waone kwamba sio bla bla, tumeanza wapi kazi. Tutakuwa na safari ya kwenda Gombe kwa wale ambao wanaweza kwenda Gombe. Kwa hiyo wakati tamasha linaendelea huku, wachache wetu watakaojaaliwa na Allah au na Mwenyezi Mungu watasafiri kwenda katika hifadhi Gombe. Gharama ni shilingi 30,000. Ukitoa 30,000 ina maana gharama ya kwenda, kuingia Gombe, kukutembeza kwenye ile milima na kadhalika na kurudi ni shilingi 30,000. Lakini baada ya hapo, ile siku ya kilele yenyewe itakuwa ni siku ya Jumapili na shughuli yetu itaanza saa 2 kamili asubuhi. Hiyo ndo sasa inabeba shughuli. Kwa tutaitangaza tena Ujiji, tutaeleza matukufu ya Ujiji, lakini siku hiyo tutaizindua rasmi taasisi hii, itazinduliwa rasmi siku hiyo.